Jamani, leo Yanga imeshika nafasi kubwa sana. Paredi la uhakika linafanyika na nataka nikuonyeshe namna ambavyo watu wamekusanyika. Nikuambie tu kwamba unachokiona hapa ni kiasi kidogo cha idadi ya wanayanga wote ambao wamejitokeza mahususi kabisa kwa ajili ya kuhakikisha wanalishuhudia kombe, wanaenjoy pamoja na timu yao. Kama unavyoona, hawa wako upande mwingine, kuna wengine wako sambamba na gari, wanatembea nalo hatua kwa hatua, na watu ni wengi sana sana sana. Mashabiki wa Yanga wanaendelea kula raha za dunia, wanaendelea kufurahia kushabikia Yanga, wanaendelea kufurahia mafanikio ya timu yao ikiwemo makombe ya kutosha kabisa ambayo yanaendelea kuja Yanga. Hili ni kombe la 31, lakini hili pia ni kombe la 5 mfululizo kwa timu ya Dar Young Africans tokea CRDB Confederation Cup ianze. Sasa kikubwa zaidi ni kwamba wamepokelewa kwa ndege na inaitwa Water Salute. Sijui mnaelewa. Yanga ina wadada warembo, Yanga ina wakaka wazuri, wamejitokeza kuhakikisha wanaisapoti timu yao. Huyu mpaka amevua viatu, ameona kwamba isiwe kesi, tusichoshane, Yanga ni jitu kubwa, sitaumia miguu na vitu kama hivyo. Kama unavyoona hapa watu ni wengi sana. Yanga huwa ina tabia ya kukusanya maelfu ya watu hasa wanavyokuja kujumuika hapa. Na uzuri ni kwamba hapa mashabiki wanapata uwezo wa kuona wachezaji wao pia na kuwaona kwa ukaribu kabisa kwamba Mwamnyeto yule pale ameshikilia kombe la ngao ya jamii, na vitu vyote vinaenda kuwa sawa sawa kabisa kwa sababu bado mzunguko unaendelea. Nikukumbushe tu Yanga wamesema wanaenda kukaa Msimbazi kwa masaa 3. Wakifika Dar leo kinaenda kuwaka. Bwana, usisahau kusubscribe.